Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Na disengage wanatoa kabisa. Kwa hiyo hii inabakia inazuia na hii hapa.
Mtazamaji, itakumbukwa mwaka 2020 mwezi wa 9 yapata tarehe 16 siku ya Jumatano, kampuni ya huduma za meli ilitiliana saini makubaliano ya kupokea msaada wa kiasi cha fedha shilingi milioni 209.
Ikaporomoka ikaenda.
Hizi zilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa kampuni. Sasa mafunzo hayo ya uwezo yanaendana sambamba na uweledi wa kazi zao, hasa wakati huu ambapo kampuni inanyanyuka kwa kuongeza vyombo vya usafiri na kuhitajika nguvu kazi nyingi zaidi ili taasisi iweze kufikia malengo ya serikali, lakini pia maono na mipango thabiti ya afisa mtendaji mkuu wa kampuni ndugu Eric Hamis. Sasa mafanikio ya makubaliano hayo yanaanza kuzaa matunda. Hapa ni ufunguzi wa darasa la mafunzo hayo ambayo yatachukua takriban siku 20 kukamilika. Yupo mwakilishi kutoka taasisi ya ushoroba wa kati, yani Central Corridor, walimu kutoka Chuo cha Bahari Dar es Salaam, Dar es Salaam Maritime Institute, pamoja na mwenyeji wao ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Hamis.
Kwanza niwashukuru sana sana Central Corridor. Nimesimama tu niwakumbushe wenzangu, lakini ni wanafunzi, lakini ni wafanyakazi wenzangu, kwamba we have a vision as an institution. Vision yetu sisi ni kubwa sana. Yaani tulikuwa wagonjwa mahututi tunapumulia oxygen. Sasa tumeamka, alafu tunalazimika kukimbia. Msisahau ni miaka 3 tu iliyopita, only 3 years ago, tulikuwa kwenye negative mathematics. Yaani position ya institution ilikuwa negative. Balance sheet yetu, asset level, asset and liability. Yaani tulikuwa na madeni makubwa kuliko asset tulizo nazo. Msisahau it's only 3 years ago tulikuwa hatuna mishahara. Msisahau it's only 3 years ago tulikuwa na madeni ya karibia 7.1 billion. Msisahau 3 years ago hatukuwa na chombo hata kimoja kinafanya kazi kwa uhakika. Na kusema Clarias alikuwa anafanya kazi lakini sio kwa uhakika. Naweza kusema Liemba alikuwa anafanya kazi lakini sio kwa uhakika. Kwa hiyo hatukuwa na chombo ambacho kinafanya kazi kwa uhakika. 3 years ago hatukuwa na succession plan. 3 years ago hatukuwa na wafanyakazi wenye weledi. Kwa hiyo tuko kwenye transition, kwenye transformation. Kwa hiyo nasema nini sasa? Kwenye situation kama hiyo, the only weapon utakayosimama nayo ni weledi, ni technical knowledge ambayo bahati mbaya kwa setup zetu huko nyuma tulikuwa hatuna. Sasa tuliona hiyo gap kama management. Tukasema cha kwanza tutakachokifanya kwenye hii safari ya kufika kwenye glory ambayo tunaitegemea ni kuwa na team iliyokuwa sharpened na utaalamu na kuielewa sekta vizuri, management ambayo ni ina nani shipping knowledge, tupate shipping knowledge, technical team ipate business acumen.
Ni mafunzo ya nadharia na vitendo. Mwisho wahitimu watapata cheti cha msingi.
Kuna simu hapa. Wanaongea na mimi. Shako ya ngapi? Master anamuuliza. Ah, shako ya pili. Tatu inatosha, is enough.
Kwa hiyo hata nanga ikiwa imegoma, kitu kingine kipi kitasaidia tofauti na hii?
Goma nini?
Yaani si kushuka.
Basi mtatumia hii.
Kitu gani kingine?
Huwa mara nyingi mnatumia enka moja. Hii moja inakuwa sio yote tu, inatumia hii.
Kwa mfano sasa natumia hii. Kwa mfano sasa natumia hii hapa.
Kwa majina naitwa ndugu Ali Hamudi Kakomile, ni mwakilishi kutoka taasisi ya kikanda inayoitwa Central Corridor Transit Transport Facilitation Agency, na tuko hapa zaidi katika utekelezaji wa mkataba wa uendeshaji wa mafunzo.
Searchlight zile pale mnaweza taa kipo mtu mahali hapo hapo utaondoka. Sikilizeni jamani. Nyie taa Kigoma njoo kwenye searchlight. Maana wabodi mtu ameshadondoka mnaanza kumtafuta usiku.
Huu mkataba huu uliingiwa kati ya taasisi yetu Central Corridor, lakini pia na kampuni ya meli Tanzania MSL.
Hiyo ndio taa mnageuza usiku. Kama search sawa.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuongeza ujuzi na weledi kwa wafanyakazi wa taasisi hii, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba juhudi kubwa zilizofanyika kwa ajili ya development mbalimbali kwenye usafirishaji wa maji hasa hapa katika ziwa Victoria ziweze kuzaa matunda kwa kuwa na wafanyakazi na watendaji kazi wenye weledi na wenye uwezo wa kuendesha vyombo na kuplani vyombo
Hizo sasa ndio searchlight. Hizo kazi yake itatumika tu labda wamekuta kuna hawezi kuona vizuri, nataka kuta long side hapa. Sasa niwachie niweze kuona.
katika mazingira mazuri.
Unajua kutoka kuna kitu tunatafuta
Na leo hii unaweza ukaona kwamba baadhi ya wanafunzi ambao tumeanza nao katika first batch wako hapa katika mafunzo ya vitendo na wapo katika hii meli ya Victoria, wamesoma nadharia huko, sasa wanakuja kujifunza kwa vitendo.
sio kazi eti inawasha Navigation huwa hatuhitaji taa pale chini, huwa inakuwa giza mzee. Unaonaga pale hawataki taa mle ndani ili uweze kuona.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba huu ujuzi watakaopata hapa iwe ni chachu ya wao kuweza kuendesha vyombo vyetu na bandari nzima, kwa maana ya uendeshaji na upangaji kazi kwa kutumia weledi na ujuzi walioupata.
Hapa za pembeni zile nyekundu, nyekundu na kijani pembeni, si kuna sauti.
Mafunzo haya yataangalia kuongeza ujuzi na weledi kuanzia level ya operation, lakini pia katika level ya management.
Unafanya inakuwa aoni, lakini sisi ambao tumezoea sasa ni going hakuna mtu sasa ukimpigia hii utadisturb meli
Na makubaliano haya yataendeshwa kwa takribani miaka 3, lakini unaona kwa kuanzia hapa tumeanza na hii kozi wataalamu wanaita ni mandatory course kwa wale wafanyakazi wote walioko hapa kuhakikisha kwamba wanauelewa juu ya utendaji kazi wa vyombo vyetu vilivyoko majini.
mkali sana, ni kwa sababu hapa nyinyi hamna meli, ndio maana lakini mwezi.
Kwa jina mi naitwa Malima Manyasi. Ni mratibu wa mafunzo ya kozi fupi hapo DMI. Tunaposema mafunzo ya kozi fupi tunamaanisha mafunzo ya awali katika fani ya baharia. Ndiyo mafunzo ya msingi ambayo mtu yeyote anayetaka kufanya kazi melini lazima ayapitie. Kwa hiyo awe kapteni, awe injinia wa meli, wote lazima wapitie mafunzo haya. Kwa hiyo mafunzo haya tunayoyatoa hapa kwa wafanyakazi wa Marine Service ni kuwajengea uwezo wafanyakazi ambao si wa kada ya marini, lakini wanafanya kazi za operation ambazo zimeunganika moja kwa moja na operation za meli. Kwa hiyo tumeona ni umuhimu baada ya kampuni kuleta maombi haya kwenye taasisi yetu kwamba wanapenda wafanyakazi wao pia wapatiwe mafunzo haya. Tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kutoa mafunzo haya kwa wanafunzi na wafanyakazi wa kada hiyo katika kampuni ya huduma za meli.
Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.
Meli TV.